Pride.
Kwa majina naitwa Sharifu Mdasiru Kimolo, ni mkazi wa Sombetini, Arusha Majengo. Kilichotokea ni kwamba nilikuwa na mke wangu, nilikuwa naishi naye. Baada ya kupata ujauzito akawa ameelekea Maternity Africa Kisongo, sehemu ya uzazi kwa ajili ya mama na mtoto kile hospitali. Akawa ameenda kliniki mwanzo mwisho. Baada ya hapo akashikwa na uchungu kabla, kwa sababu alikuwa na ujauzito wa watoto wawili ambao walikuja wakamtransfer kwenda Seliani Hospital. Baada ya hapo akawa amejifungua premature, na baada ya kutoka kule sasa shida ikawa ni bili. Shida ilikuwa ni bili pale, kwa sababu bili imekuwa ni kubwa na watoto wamekaa karibu siku 45 inavyosemekana, na bili ambayo ni 1,650,000 na kama 50,000 mpaka sasa hivi. Na nimejaribu kufuata uongozi wa hospitali ili nipate msaada, lakini wamenikatalia kwa hilo swala na wakiniambia kwamba natakiwa nirudi Maternity Africa. Na Maternity Africa pia nimejaribu kurudi, wamesema kwamba wao hawahusiki na gharama hizo, ila wanahusika na gharama za mama tu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi familia ipo hospitali, ina ruksa ya kutoka zaidi ya wiki moja na nusu, lakini wamezuiwa. Na kitu kingine kilichokuja kutokea pia, mama inasemekana asubuhi amepotea pale hospitali, watoto wakawa wamebaki wenyewe, ila alikuja kurudi mchana na sikufahamu kwamba alielekea wapi.
Kilichosababisha hadi akatoka ni kero gani imempata?
Malalamiko yake ni kwamba analalamika kwamba amekaa kwa muda mrefu pale hospitali, kwa sababu ni karibu miezi miwili kasoro alokaa pale.
Ehe, na madaktari sasa wamekuambiaje baada ya mama kuondoka?
Madaktari walinipigia tu kwenye simu muda mrefu na kuniuliza kwamba mama wa watoto amefika nyumbani kwako, kwa sababu anamfahamu kwa jina la mama wawili, amekuwa maarufu kwa jina la mama wawili pale hospitali. Na mimi nikawajibu hapana, kwamba hakufika kwangu.
Wakasema ametoroka hapo hospitali haonekani.
Ndio ndo waliponipa taarifa hiyo kwamba haonekani hospitali, na wanasema kwamba watoto walikuwa wanalia muda huo, ikabidi niwasiliane na mama yangu kumueleza hilo jambo, na akaniambia kwamba ngoja afanye utaratibu ili aweze kwenda hospitali. Na alichoshauriwa, alishauriwa kwamba akope maziwa ya kopo kwa ajili ya kuwapelekea wale watoto, kwa sababu mama yao hakuwa hospitali.
Na alivyorudi labda amesemaje?
Alivyorudi ni kama nafsi ilimsuta, kwa sababu aliona kama anawaacha na kuwatelekeza watoto wake, na mimi sikumlaumu kwa sababu inawezekana amekaa muda mrefu sana hospitali na amechoka. Na ninakuja kwenu Tanzania kuomba msaada, mwenye uwezo wa kunisaidia kwa hili swala, naomba msaada kwa sababu liko uwezo wa nje ya uwezo wangu, kwa sababu bili ni kubwa pia.
Na labda ulipopata uongozi wa hospitali uliwaambia una uwezo wa kulipa kiasi gani, na wao wakakwambia?
Nilijaribu kweli kuwafuata pale na kuwaomba, na nikapeleka paka kitambulisho changu cha taifa, leseni yangu ya udereva, kuwaomba kwamba wanisaidie, kwamba hata ikibidi niwe nalipa kila mwezi kiasi fulani, lakini walinikatalia, wakasema watu wengi wanaacha vitu kama hivyo, na baada ya kuacha vitu kama hivyo huwa wanaenda polisi kuchukua loss report kwamba wamepoteza vitu vyao na hawalipi madeni tena.
Baada ya hapo ukachukua hatua gani?
Baada ya hapo nilijaribu kukaa na mamangu mzazi nikaongea naye. Baada ya kuongea naye alienda kwa mkuu wa wilaya. Baada ya kwenda kwa mkuu wa wilaya kuna barua alipewa, na hii barua ndo nilikuwa najaribu kuzunguka nayo kuomba nayo michango angalau chochote ninachopata. Barua yenyewe ni hii hapa. Hii hapa.
Ambayo mkuu wa wilaya
ameidhinisha kwamba kuchangisha, kibali cha kuchangisha kwa mtu yoyote.
Na hizo wiki mbili ambazo amekaa hospitali amekuwa anaishi?
ndio Ndio hivyo hivyo tu kwenye changamoto, kwa sababu changamoto kubwa pia ni kwenye chakula, na mimi kwa sasa hivi sina shughuli maalum ya kufanya. Ndio hivi saa nyingine nifanye kazi na daladala, siku moja nikipata shilingi 6,000 7,000 nimtumie hata kama ni 5,000 ya kula kwa siku. Kwa hiyo pindi inapokosekana ndo tatizo kama hili linakuja, mpaka inafikia mahali ananitumia message ambazo nashindwa kuzielewa pia.
Anasemaje message?
Yaani kwamba anakutumia message nyingine, saa nyingine anaweza akakwambia bana, njoo na watoto wako huko hospitali, mimi nimechoka, naondoka kwa sababu mimi mwenyewe sikutaka ili swala litokee, unaona kama vile ni la kwangu mimi.
Wewe unafanya Shughuli gani na kipato hicho je, hakikidhi mfuko hadi?
Kwa sasa mimi ni dereva na uwaga saa nyingine nafanya kazi kwenye daladala, unaweza kukuta naendesha gari au ni conductor, unaweza kunikuta niko mlangoni mahali popote. Lakini kwa kipindi hichi hapa sina ajira maalum. Kwa hiyo unakuta naweza nikapigiwa tu simu na mtu kama bana, naomba nisaidie leo kuamka na gari yangu ufanye nayo kazi, sawa, yani kama day worker kwa sasa hivi.
Kabla hili tukio umewahi kumiliki kupata shilingi milioni 1 ambayo kwa kazi unazozifanya labda ili watu waone ni rahisi kupata hiyo hela au ni ngumu?
Yaani katika maisha yangu mimi sijawahi kumiliki hiyo pesa inaitwa milioni 1. Kwa sababu ndo kama kazi zangu ndo kama hivi, unakuta hela unapata ni ndogo mno. Kwa hiyo mtu anapokuambia kuhusu bili milioni 1, yani hata angeniambia 500,000 bado ingekuwa ni ngumu sana kwangu.
Okay, unapatikana kwa namba gani na nini kwa mtu atakaye?
Namba yangu mimi ni 0785 11 81 35.
Na jina la mgonjwa pale Seliani anafahamika kama nani kwa mtu anataka kusaidia huko taarifa gani?
Jina la mgonjwa mama wa watoto aliyoko hospitali jina lake ni Mwanaidi Abdi Selemani. Kwa mtu ambaye atahitaji kunisaidia kwenye swala hili au kunichangia chochote alichojaliwa na Mwenyezi Mungu, namba yangu ni 0785 11 81 35. Jina ni Sharifu M Kimolo.
Nilivyoenda kule tuliambiwa kwamba kule hamna gharama yoyote, ni Maternity Africa, ni hospitali ya msaada. Kwa hiyo nimeenda kule, ndio hivyo nilivyopatwa na uchungu nikaletwa huku, wakasema gharama ni ya kwetu sisi wenyewe.
Okay, changamoto gani ambayo sasa unakumbana nayo sasa ukiwa hapa kwa muda wote ambao unadai kwamba umekuwa hapa?
Nakaa hapa, chakula napata kwa shida sana. Hivyo saa zingine nile, saa zingine nisile. Saa zingine ndio hivyo mpaka yani sipati chakula cha kutosha, hadi maziwa yani ya watoto hayapatikani vizuri. Inabidi watumie maziwa ya kopo. Tuna wiki kwanza tumeruhusiwa, tumeshindwa kulipa. Ndio maana niko mpaka sasa hivi.
Ukitaka kuondoka na
Wananiambia mpaka nilipe bili ndo niende.
Pengine wamekuwa wakikulinda kwa namna moja au nyingine, sio kaondoka labda kwa kujivizia au kwa kujiibia.
Watoto wako chumba cha joto. Kwa hiyo waliniambia mpaka watoto walipiwe ndio waweze kutoka huko ndani.
Kwa hiyo haujakaa nao kwenye wodi ya kawaida?
Sijakaa nao. Maana umenitenganisha na watoto wangu. Watoto wako chumba cha joto. Mpaka sasa hivi hapa nilipo sijawahi kukaa nao kwenye wodi. Wameniambia mpaka nilipe ndo nipewe watoto. Na watoto kutoka huko ndani ni mpaka walipiwe.
Na muda wa kukaa kwenye joto tayari umeshapita.
Kwa siku
Ndio, muda ushapita kukaa kwenye joto.
Kwa hiyo kunyonyesha huwa
Kunyonyesha ndio hivyo, baada ya masaa 3 natakiwa niende nikanyonyeshe.
Alafu ukishanyonyesha unarudi kwenye wodi ya kawaida.
Nikishanyonyesha nikishamaliza narudi kulala. Ningekuwa nimelipia bili, wangeshatolewa kwenye chumba cha joto, ningeshakabidhiwa na ningeshaenda nyumbani.
Leo asubuhi kilitokea nini hadi ukatamani labda utoroke alafu ukasita ukarudi?
Roho inaniuma sana kwa sababu mimi nateseka huku. Yaani ndio hivyo sasa, saa zingine sipati chakula. Kwa hiyo roho inaniuma, nateseka huku hivyo, napata changamoto nyingi sana. Saa zingine hadi yani nakaa sana muda mrefu kunyonyesha, hadi naumwa na mgongo hivyo yani.
Leo ilikuwaje ukaondoka alafu ukarudi? Hebu tueleze.
Anza story.
Kwa majina naitwa Mwanaidi Abdi Selemani. Mimi nilikuwa mjamzito. Nilikuwa natumia hospitali ya Maternity Africa. Nilikuwa nimefikisha miezi 8 nikapatwa na uchungu. Nikaenda nikakaa kule siku 3. Sasa nikawa naumwa, ni hivyo nikawa inauma na kupoa. Sasa siku ya 4 ikawa nimezidiwa, nikaumwa, nikapimwa njia zikawa zimefunguka. Walivyonipima kule wakaniambia kwamba watoto wangu ni premature. Sasa wakanihamishia hospitali ya huku Seliani ya Ngaramtoni. Nimekuja huku nimeingizwa leba. Sasa sikujua gharama kama ni ya kwangu mimi mwenyewe. Nilivyojifungua ndo mume wangu akafuatilia kwamba bili inakuwaje, wakamwambia bili ni ya kwetu sisi wenyewe. Na bili sasa ni gharama kubwa, sisi hatuwezi kulipa.
Na shilingi ngapi na umekaa hapa kwa muda gani?
Nina mwezi wa pili unaenda. Sasa gharama tumeambiwa 1,650,000.
Kwa nini hukujua kama kuna gharama hapa? Ilikuwaje? Ni kwamba kule ulipotoka ulikuwa ulipia ama?
Asubuhi ya leo niliona niondoke tu, nikatoka ndani ya hospitali. Nikatoka nikawaza, lakini siwezi kuacha watoto wangu. Roho ikaniuma, ikabidi tena nirudi nije niangalie watoto wangu, maana bila mimi ndo kila kitu. Watoto ndo hao wawili wanatakiwa kula. Lakini sasa ndo hivyo, roho imeniuma, ikabidi nirudi nije niwaangalie watoto wangu.
Unaomba nini kwa Tanzania?
Naomba wanisaidie, maana mume wangu hana kazi mpaka hapa nilipo. Kwa mtu yoyote atakayeweza kunisaidia, namba yangu ya simu ni 0789 15 35 65.
Jina ni nani?
Jina Sharifu Mdasiru. Sharifu Mdasiru Kimolo.
Tumefika hospitali na kuzungumza na mama ambaye ni mke wa Sharifu kutueleza kwa namna ambavyo zaidi ya wiki mbili baada ya watoto wake kukaa sawa, ukiacha hiyo miezi miwili kasoro ambayo amekuwa hapa hospitali, kitu gani kimejiri hadi leo hii ambapo wanakuja mbele ya Tanzania kuomba msaada. Tunaondoka hapa wakiwa na matumaini kwamba Watanzania wote ambao wameipata taarifa hii watawasaidia. Huenda kuna ndugu, huenda kuna marafiki, huenda kuna wale ambao waliamini kwamba wangeguswa na swala lao, labda wamegusa ama hawajagusa kwa namna yoyote, lakini wanaamini kupitia taarifa hii viongozi wa serikali kuna jambo ambalo wanaweza wakafanya, maana tumeona wakifanya kwa watu wengi, hasa ukizingatia kwamba hawa swala lao lilikuwa wakati wanaenda kwenye hospitali hizi zote ni hospitali binafsi. Ya kwanza ni ya Africa Maternity ambayo kwa hakika huwa inawasaidia watu wasiokuwa na uwezo, kina mama hasa kwenye masuala ya kujifungua, kwa sababu ni hospitali ya mama na mtoto. Wakati wanaenda waliamini kwamba pale angejifungua pasina kuchangia gharama yoyote, kwa sababu ni hospitali ambayo imejibainisha hivyo. Lakini itilafu iliyojitokeza ya kuletwa katika hospitali hii ya Seliani ambayo inamilikiwa pia na kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania kwa maana KKKT, walikuwa wakiamini kwamba hospitali ya awali ndio ingebeba gharama hizo, lakini imekuwa tofauti. Kwa hiyo kote huenda hawajafanikiwa kugusa. Wewe unatazama taarifa hii ndio mwenye nafasi ya mwisho ya kugusa kwa namna ya kuwatoa na kuwanusuru, kama ambavyo Mwanaidi leo hii ameongea shemeji yetu huyu kwamba aliondoka akaenda akajifikiria kwamba niondoke niwaache watoto, akaona sio sawa. Lakini kuna scenario nyingine hapa anaeleza kwamba wakati huu tunazungumza naye labda ngopa amewapakata watoto wake, lakini watoto hao wapo kwenye chumba cha joto kwa sababu tu labda ya kuweka security yasiweze kuondoka nao bila kufuata utaratibu ambao umewekwa na hospitali. Kwa yoyote ambaye anauguswa na hilo, kupitia namba za simu ambazo zimeshatajwa hapo na tumeziweka. Kwa upande wa hospitali ya Seliani ya Ngaramtoni, wao wanaeleza kwamba tukio hilo ni kweli lipo. Kwa kiasi kikubwa gharama hizo zimekuwa kubwa kutokana na watoto hao kuzaliwa wakiwa njiti, yani premature kitaalamu, na wakahudumiwa kwa kupewa gesi na kuhifadhiwa katika chumba maalum chenye joto ambapo imepita zaidi ya mwezi mmoja, hivyo gharama hizo zimefika huko, na wao wako tayari kushirikiana na mtu yeyote ambaye yuko tayari kuwasaidia ndugu hawa ili waweze kulipa bili hiyo na kuruhusiwa na kutoka, maana hawawezi kuwaruhusu bila kupatikana kwa fedha hiyo ambayo ni gharama za matibabu za watoto hao. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Mimi mwandishi msomi naitwa Kurumba Alibabas.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255, au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi.